Okay bana, leo hii tunaanzia hapa ambako ni siku ya 14. Bwana mkubwa mzee Vab anaingia ofisini kwa Deva na kumwambia Hazari, wewe kaa pembeni, bado hustahili kukaa hapa. Sasa Mesut anashangaa baada ya kusikia kwamba Hazari anapaswa kumrithi mke wa bwana mkubwa Devran, huku akiambiwa kwamba inachotakiwa sasa hivi ni yeye aoe mtu mwingine na atafute ndoa ya kusitu naye. Sasa Mesut zile taarifa akazipeleka huku kwa upande wa pili ambako alisema hivi, bado watu hawajaweza kumrithisha mamlaka moja kwa moja bwana mkubwa Hazar, na kumwambia kwamba hivi Melissa ndo anatakiwa aozeshwe kwa bwana mkubwa Hazar, na kusema hivi bwana mkubwa Yusufu kamwe mdogo wake Melissa hawezi kuolewa na bwana mkubwa Hazar. Hasa kati anaongea ongea pale, Berat akaja na kupa taarifa ya kwamba hivi Haidar hayupo Mardini. Sasa akiwa anaongea ongea wakasema hivi chambo hapo akuwapa taarifa zote za Hazar ni bibie Beid. Baada ya pale Mesut pamoja na Aziza wakatoka na kuelekea jikoni. Mesut akampa taarifa ya kwamba hivi Aziza unapaswa kuolewa na bwana mkubwa Hazar, ila Aziza akasema hivi kamwe sitakubaliana na hilo swala, na kaambiwa na Mesut kwamba usimwambie chochote bwana mkubwa Devan. Upande wa pili bwana mkubwa Hazar bana anafurahia sababu anaenda kumrithi mke wa kakake, yani mke wa bwana mkubwa Devan, huku akiambiwa kwamba asahau kwa sababu Mrs. Pevin pamoja na mzee Vaba hatuweza kukubali binti yao ambaye aliaminika na bwana mkubwa Devan kuozeshwa na yeye, yani asahau kabisa yeye kumuoa Azizi. Akampigia bwana mkubwa Yavuzi na kuanza kumtambia na kumwambia kwamba hivi sasa kesho ndio siku naenda kukamilika, huku bibie Beida akijisikia vibaya sana kwa sababu alitegemea yeye atakuja kuolewa na Hazari, lakini Hazari amemtolea nje akisema kwamba hatoweza kumua. Sasa Mrs. Aziza amesikia maneno yote ambayo bwana mkubwa Vabu pamoja na mama Pevil alikuwa akisema kwamba atachokikataa bibi Aziza ndicho hicho hicho watachobaki wakishikilia maamuzi, huku bwana mkubwa Mesut akiambiwa kwamba abadilishe gari, gari inapiga sana kelele, kisha akapigwa simu bwana mkubwa Aziza. Hasa upande wa pili bwana Berat anaambiwa mbona unaongea sana porojo, sababu alikuwa anaonekana bibi Aziza ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Fidan akaanzisha timbwili baada ya kumwona Yavuzi anatokea nyumbani kwao na kusema hivi, unafuata nini wakati tayari ushafukuzwa? Kweli bana, Yavuzi alitakiwa aondoke eneo lile, lakini Yavuzi akamwambia mdogo wangu, mwanangu, na kuomba tuondoke, sababu nimesikia kwamba unaenda kuozeshwa na bwana mkubwa Hazar. Bibi Aziza akasema hapana, naye hata Mrs. Pevin akasema hilo jambo haliwezekani. Sasa bwana mkubwa Mesut pamoja na Deva walikuja huku ambako bibie Gulsam yule mfanyakazi wa ndani alijificha kuja kuongea naye, yani wachukue taarifa, lakini Gulsam akakumbuka maneno ya Hazar na kiapo alichokula ya kwamba hivi hatosema chochote kuhusiana, lakini bibi alijaribu kufunga mlango na kumwambia kwamba mimi siwezi kuambia chochote, lakini aliposikia kwamba Deva amekufa akatoka nje na kusema hivi, nilijaribu namna yote kuwapa taarifa, lakini Deva alipata kutokea. Akasema baba, umeona Deva bado hajafa. Sasa Deva anachukua na kiomba ni kwamba hivi ampe taarifa zote zinazohusiana na bwana mkubwa Hazar, lakini bibi akasema hivi siwezi kukuambia na kila kitu ninatamani kukuambia, ila vitu vyote na taarifa zote na ushahidi wote upo kwenye simu yangu ambao wameishikilia. Je, hiyo simu itapatikana?